Tumtegemee sana Allah kwa sababu Allah ametupa neema nyingi. Kila mmoja hapa ni beneficiary kwa neema za Allah subhanahu wa ta'ala, na kiasi kwamba anatuambia wa in ta'uddu ni'matullahi la tahsuha. Ukianza kuhesabu neema za Allah one by one huwezi kuzimaliza. Na Allah ametupa neema tofauti, anakupa hii, anakunyima hii, anakupa lile, anakunyima hii. That is why never be jealous of what Allah has given someone because you don't know what Allah has taken away from him. Usiwe na wivu kwa ile ambao Mwenyezi Mungu amempa mwenzako kwa sababu hujui Allah amemnyima nini. Unaona mtu ana gari anaendesha, amejenga nyumba, lakini vitu vingi Allah amemnyima na amezikupa wewe. Kuna wengi Allah aliwapa mali akawanyima watoto. Kuna wengi Allah aliwapa watoto akawanyima mali. Kuna wengi Allah aliwapa mali na watoto akawanyima elimu. Kuna matajiri hawana watoto, wanaomba watoto. Emmanuel Macron, rais wa France, hana mtoto. Shinzo Abe, prime minister wa Japan, hana mtoto. Theresa May, aliyekuwa waziri mkuu wa Uingereza, hana mtoto. Berlusconi alikuwa waziri mkuu wa Italy, hana mtoto. Angela Merkel, chancellor wa Ujerumani, hana mtoto. Nicolas Maduro, rais wa Venezuela, hana mtoto. Ian Khama, rais wa Botswana, hana mtoto. Omar Bashir alikuwa rais wa Sudan, hana mtoto. Wewe una kitu gani kila mwaka unapata mtoto? Wale wanasema ya Allah, mbona unatupa pesa badala ya kutupa watoto? Wewe unasema ya Allah, mbona unanipa watoto badala ya kunipa nini? Badala ya kunipa pesa. Dua ni tofauti, lakini muumba ni moja. Kwa hiyo huyu huyo ndio mtegemee bila kukata tamaa. Maadamu uko hai, your current situation does not determine your future. Hali yako ya sasa hivi haimaanishi future yako itakuwa hivyo. Hapana. Fanya tu vitu mbili, omba Allah na ufanye kazi. And wazungu wanasema saying I come from poor family background ends at 30. After 30 you are the background now. Ati mimi nimetoka kwa familia masikini, inakoma kwa miaka 30. Baada ya miaka 30 wewe ndio ule familia maskini sasa.
Hii ni TV Imaan Tanzania. Elimu bila mipaka.